Bwana mnyama Simba Sports Club wanakwambia amechafukwa. Tajiri Mohamed Dewji ni nani kamchokoza kwa hiki ambacho wanakifanya Simba Sports Club? Sasa Simba imefanikiwa kunasa saini ya mlinzi wa kati Karaboue Chamou, raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya Racing Club d'Abidjan kwa mkataba wa miaka miwili. Karaboue mwenye miaka 24 amefanikiwa kujiunga na Simba Sports Club. Karaboue urefu wa futi 6 na nchi 2 anatua Simba Sports Club kushirikiana na Che Malone Fondoh, Abdul Razak Mohamed Hamza na mabeki wengine katika eneo hilo. Simba Sports Club wanazidi kutikisa Afrika na sasa hivi wametua tena kwa mara nyingine kumng'oa beki bora kabisa katika ligi ya Ivory Coast, Chamou Karaboue,
Nadhani unawaona wachezaji wengi wa kigeni, especially wachezaji wa Ivory Coast wakija ndani ya nchi ya Tanzania wanachokifanya. Tumemwona Zouzoua, wana uwezo wa kutembea na mpira, wanakaba vizuri, wanajituma, wanajua nini timu ambayo inaitaka, nini kitu timu inahitaji matokeo, timu hii inahitaji kucheza hivi, timu hii inahitaji hivi. Kwa hiyo wamemleta beki, lakini pia wana mshambuliaji wa Ivory Coast ni huko huko.
ambaye amejichazi
Umeshanielewa? Chazi Ahoua anaenda kule katika safu ya mbele. Nadhani tumemuona Zouzoua alivyokuwa anapeleka mipira. Sasa huyu kijana ni mara mbili yake, maana tumemuona amechukua MVP mara mbili. Mara ya kwanza amechukua timu ikashuka na amepanda na timu na hii misimu miwili ambayo alikuwa timu yake ilikuwa bado imeshashuka.
Reason, yeah.
Aziz Ki pamoja na Pacome waliweza kuchukua MVP, lakini sasa hivi walivyopanda Dogo amechukua MVP na Simba wameweza kumchukua. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana kiwango bora, lakini tukimzungumzia huyo beki kama huyo beki yani anakaba, yani anakwambia ni bora apate nyekundu kuliko mtu apite.
Chamo wanakwambia kwamba Simba sasa hivi wanacheza sana Ivory Coast. Tumeona wameshachukua wachezaji wawili kutoka hapo, Charles Ahoua, lakini leo Karaboue anatokea hapo. Lakini mwaka jana walimchukua moja kati ya mchezaji ambaye hakuwa na msimu mzuri sana ndani ya Simba, mchezaji ambaye majeraha yalimfanya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi anazungumzwa kuondoka katika timu ya Simba Sports Club. Unadhani Simba imeona nini hasa katika ligi ya Ivory Coast, na ndio maana tumeona karibia misimu hii miwili wamekuwa wanachukulia wachezaji hapo?
Nadhani wewe umeona wachezaji wa Ivory Coast na timu ambazo wanazotokea. Umeona timu ambazo wanazotokea, majina yao tu tayari yanaogopesha na anajua kitu gani ambacho wanaweza kufanya. Kitu ambacho watu walikuwa wanafeli sana katika hizo timu ambazo walikuwa wanatoka ni uwekezaji. Hasa ukishakutana na timu kama ya Simba, wachezaji wa mashabiki wanasapoti, lakini pia uongozi unaonyesha kwamba kuna kitu fulani tunakihitaji, lakini upinzani wa humu ndani, nadhani hizi timu mbili unaziona Simba na Yanga, au hii ikicheza na timu fulani, ule uhamasishaji umeona katika nchi nyingi hivyo vitu watu ndo wanakosa. Sasa mtu kama huyu ana kiwango bora, watu wanakosa mashabiki katika mechi kadhaa, lakini bado anaongoza, anaonyesha kiwango bora. Sasa hivi anakutana na timu ambayo mashabiki wanasupport, lakini uongozi pia unasupport. Unafikiri ataonyesha kiwango cha namna gani? Kwa hiyo ni Simba ambayo ni ya moto, inaenda kujijenga. Chemistry tu tutakuja kuona katika mechi ambazo walikuwa wanaenda Misri. Ni kutuliza tu akili kocha ili kutengeneza kikosi bora kuelekea misimu hiyo na mashindano mengi yanayoshiriki.
Kilicho kizuri msimu ujao. Moja kati ya mashabiki wengi walikuwa na wasiwasi katika nafasi ya Che Malone Fondoh, ni nani ambaye ataenda kusaidiana na Che Malone Fondoh? Ukumbuke ya kwamba wapo ambao wana wasiwasi Che Malone Fondoh akicheza kwa muda mrefu, wengine kama wana mashaka naye. Sasa nadhani yale mashaka kuja kwa Karaboue yatakuwa yameanza kupungua, kwa sababu amekuja mtu na sio mtu tu, naye ni mwamba kweli kweli. Wengine pia kuna mashaka kuhusiana na Henock Inonga Baka, nadhani pia wasiwasi utapungua kuja kwa Karaboue. Ukumbuke kwamba Simba msimu huu imeshachukua wachezaji wengi wa kimataifa, na wachezaji wengi ambao wamewachukua kama nilivyokuambia, Ivory Coast wamechukua MVP, nazungumzia Charles, wakamchukua MVP katika ligi ya Zambia, namzungumzia Joshua Mutale, wakaenda kuchukua MVP mwingine ambaye ametoka Ni MVP Zambia, MVP Ivory Coast na MVP mwingine wamemtolea wapi Simba Sports Club?
Mm.
Kuna MVP mwingine wamemchukua wekundu wa Msimbazi.
Mm.
Nadhani mashabiki hapa wataweza kuacha komenti zao.
Mm. Mm.
Joshua Mutale, Charles Ahoua, lakini kuna MVP mwingine ambaye Simba wamemchukua sehemu
Mm. Mm. Yaani kwa huyu mchezaji ambaye aliotambulishwa leo beki Chamou Karaboue ambaye ametoka katika klabu ya Jijiang. Kikosi bora ambacho kimetoka cha msimu huu, yani ile first 11 ya msimu huu wa ligi kuu ya Ivory Coast, yani wachezaji watano wameingia ikiwemo Jean Charles ambao wamemchukua pamoja na huyu beki.
katika ligi ya Ivory Coast.
Umeona nini ambacho wamechokifanya sasa hivi katika scouting ya Simba? Ni ipongeze, wameenda kuangalia wale wachezaji tayari wapo kwenye fomu na wanataka kuendeleza fomu zao. Umeshene. Kwa hiyo ni nini ambacho kocha anaenda kutengeneza? Ni kitu kimoja tu. Anaenda kuweka mifumo ambayo iko sawa. Tunakuja kwenye swali lako, Che Malone Fondoh hatakuwa vipi? Che Malone Fondoh lazima aanze kwa sababu tayari alishakuwa ndani ya Simba. Anajua Simba inahitaji nini. Kuna wachezaji ambao lazima waanze kama Mohamed Hussein lazima aanze ili kuwaonyesha kwamba Simba wanahitaji hivi, au tukiingia uwanjani Simba wanahitaji hivi na mashabiki wake wanahitaji hivi, ili mradi kuweza kuisonga mbele katika mafanikio yao. Lakini tukija katika sajili sana sana pale kwenye viungo utashangaa mbona wamesajili viungo wakabaji wawili, ataanza nani, ataanza nani? Je, Ngoma na Sadio Kanouté wataweza kuanza? Watu wengi sana walikuwa wanauliza hili swali kwamba Ngoma na Sadio Kanouté, je, itakuwaje?
Itakuwaje?
Umeona wale ni tayari wanaijua Simba. Mtu kama Sadio Kanouté tayari kashachezea Simba miaka kama mitatu au miwili. Umeona Ngoma pia anajua. Ngoma alikuwa anakosa tu mtu wa kumkabia na kutoa zile penetration pass. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi sana kumpata mtu kama Okejepha, anamkabia anampa pasi ili amalize, wakina Mukwala, wengine huko wakitanua, inakuwa vizuri. Wakina John Chazi
Nimekumbuka yule MVP ambaye nilikuwa nimemsahau jina ni Okejepha kutoka Nigeria, MVP wa ligi ya Nigeria.
Naam, Okejepha. Naam.
Nilikuwa najiuliza ni MVP gani, nitasahau vipi mimi? Kichwa kimejaa material na madata ambao mashabiki wa Bato TV muda wote wananisikiliza na kunifuatilia mimi.
Okejepha amepostiwa hadi kwenye kafu shirikisho kwamba huyu ni kiungo bora, sema kutokana na ligi ya kwao haikuwa imepanda sana, ndio maana umekuta hajaweza kupewa katika kuania kiungo bora.
Bora. Unadhani Simba itaenda kufaidika wapi hasa hasa na Karaboue ambaye ametambulishwa muda mfupi uliopita?
Karaboue kulikuwa kuna makosa mengi sana. Nadhani tumeona Simba imeruhusu magoli mengi sana ambayo unaona ni mabeki wanashindwa kuelewana vizuri. Ikiwemo Che Malone na Inonga, kama hivyo hadithi ambazo zinasemekana kwamba Inonga alikuwa anafanya vile ili mradi asionekane under performance ili aweze katika timu ambayo ameondoka sasa hivi ya FAR Rabat. Kwa hiyo sasa hivi huyu anakuja kutafuta namba. Kwa hiyo kama mtu anakuja kutafuta namba, hiyo kwanza inaongeza spirit kwa mabeki wengine ambao wanajua kabisa pale lazima ni kazi ili mradi niweze kupata namba. Kwa hiyo kutoka kuna ushindani mkubwa sana, naiona Simba ikienda kufanya mafanikio zaidi.
Ndani ya moja kati ya comment ambaye naipitia, huyu anaitwa Widambe, Anita Widambe, anakwambia kwamba Bato TV tunafuatilia pamoja na One Touch TV, lakini tunamuomba Tajiri Mohamed Dewji asisahau moja tu, Elie Mpanzu. Anakwambia wa mwisho mmoja tu, Elie Mpanzu. Lakini huyu mwingine anaitwa Charles Mahembe anakwambia kwamba Mohamed Dewji tunakupongeza sana kwa sajili ambazo umezifanya na mpaka sasa hivi unaendelea kuzifanya. Kwa upande wako comment zinasemaje?
Wanakwambia kuna mtu mmoja anaitwa Simba Damu 27 anakwambia tajiri ni mmoja tu nchi hii. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Abdi KTZ, anakwambia kiukweli msimu huu natamani ligi uanze.
Ianze tu.
Lakini kuna mwingine Shabani anakwambia bwana kiukweli kuna watu wataleta timu.
Uwanjani. Ndugu yangu, Usajili wa Simba unatisha.
Wataleta timu Uwanjani Unatisha, wanakwambia
Unatisha. Yaani kama wewe ni muoga muoga tu unaweza usiingize timu. Usajili wa Simba kama watu fulani ambao kuna kitu wanakitaka.
Wanakwambia kaka.
Yaani unajua Simba nilichokiona kwamba hawataki kudhairika hasa hasa katika kombe la shirikisho.
Naam.
Kwa hiyo wanataka wafikie pale au wazidi pale ambapo mtani wao msimu wa mwaka juzi walifikia katika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Wao nadhani wamedhamiria kulibeba kabisa. Na kama msemaji wao anavyokuambia, usajili huu, hii timu ni ya UEFA.
Wanakwambia kaka tunaomba aandae koo Baraka Mpenja kuwatangaza wachezaji vizuri ndani ya Simba Day hiyo siku.
Na sio kuwatangaza tu, na kuwapa majina. Maana tumeona alimpa Mwamba wa Lusaka, akaja akampa Moses Phiri, kumpa General Moses Phiri, akaja akampa Magician Okra. Kwa hiyo sio kuwatangaza tu, na majina. Mmoja akashapewa standard gauge, ni nani yule? CR, standard gauge.
Hiyo nadhani tutakuja kumjua ndani ya Simba Day, maana vibelengi wako wengi.
Yeah. Wengi sana.
Wengi sana ndani ya Simba.
Bwana mfuatiliaji, mimi nadhani waache komenti zao kuhusiana na usajili wa Karaboue, lakini pia na usajili ambao unaendelea kufanyika ndani ya Simba Sports Club. Unadhani kuna kitu gani ambacho unakiona kwa Simba ya msimu ujao? Acha komenti yako ili tuweze kwenda sawa. Lakini kikubwa zaidi, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau, ni muhimu zaidi kubonyeza alama ya subscribe.
Alama safi.
Alama ya kengele ni muhimu kwa sababu utakuwa unapata notification kwa wakati pale ambapo utakuwa tukiposti.
Na watu wengi wanajisahau sana hicho kitu. Wanakuambia mimi mbona nimefanya hivyo?
Wanajisahau. Kwa hiyo usijisahau sana ndugu yangu, utapitwa. Ukiangalia hapo bila kubonyeza utapitwa na vitu vitamu ambavyo vitakuja mbele tena zaidi. Mimi niseme shukrani.
Hamna la ziada.
Au sio?
Tuangalie labda
Mambo matamu. Simba baadaye tunamkia la Yanga, mara tunamkia la Azam, mara mengi yanazungumzwa.
maana muda hujaisha bado.
Haujaisha. Kwa hiyo
Wanaweza wakasema kuna mashine nyingine.
nyingine, kwa hiyo subscribe, lakini pia bonyeza na alama ya kengele ili vingi zaidi visikupite.